Habari mwana Afrika Mashariki, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja ya Nyota wa Afrika Mashariki kutokea idhaa ya Kiswahili ya BBC, kama ilivyoada kila siku ya Ijumaa kupitia YouTube pamoja na Facebook na sehemu zingine, kwa maana platform zingine za BBC, tunakuletea Nyota wa Afrika ya Mashariki. Karibu sana, mimi naitwa Omary Mkambara na leo itakuwa tofauti kidogo na nyota ambazo zimezoeleka. Leo tunakuwa na washairi kutoka Afrika Mashariki, kutoka Tanzania. Tutakuwa na Nasir Kione almaarufu kama Mr Romantic, lakini atakuwepo MC Kapandila na atakuwepo Fumau Mshairi. Hawa ni vijana watatu wa Kitanzania ambao wanapeleka sanaa ya ushairi sehemu nyingine, na tunaweza kusema hili ni zao jipya au kizazi kipya cha ushairi. Tunakumbuka wazee kama kina Sudi Andanenga walifanya vizuri kwenye miaka yao, lakini kwa sasa tuna zao jipya la vijana ambao wanafanya ushairi, na leo tuko nao hapa studio za BBC kuweza kuzungumza nao mengi. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia YouTube yetu ya BBC Swahili, halikadhalika nenda pia Facebook kwenye ukurasa wa BBC, unaweza ukatuma ujumbe wako na nitaupitia kadri ambavyo nitapata wasaa kuweza kupitia, na nikiwa na hawa wageni ambao leo nina mtu kushoto na nina watu wakiwa mbele yangu hapa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mimi nitakuwa sio mzungumzaji sana leo, sehemu kubwa ni kuweza kupata burudani haswa ya ushairi kutoka kwa vijana wa kizazi kipya. Kwanza tuambie jina lako halisi unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Nasir Ibrahim Kione, ndio majina yangu halisi.
La stage ile unaitwa nani?
Mr. Romantic.
Kaka hapa.
Kwa jina naitwa Godfrey Joseph Kapandila. Yep. La usanii la stage ni Kapandila, MC Kapandila.
Kapandila MC.
Yep.
Kuna ndugu yangu mwingine yuko hapa. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Abdurahaman Ali Saidi Fumau.
Sasa
Artist name Fumau Mshairi.
Fumau Mshairi. Mimi nitakuwa sio mzungumzaji. Jitambulishe kwanza, sababu sanaa yako ndio itakutambulisha zaidi. Hem, tuanzie kwanza kwako, alafu tutakwenda kwa Fumau.
Okay. Hamna shaka, let's do it. Yes. Chakula yake ni ya levo za twiga na mie ni mbuzi, nitampataje? Lunch na dina zake ni za mabaga na mapiza. Mie mlomoko ugali na maharage, si hapandi bombadia. Yeye ni wa Fly Emirates kwenda kwa jiga na visa. Ila mimi ni wa vipanya vyombo vituka pekupeku, nimepauka utafikiri wa Hadzabe. Shopping zake ni kwenye big malls na chenchi anabakiza. Mi mfuko yangu na big holes kuokota hela ni miujiza. So shopping zangu zinabaki kwa Tandale kwenye ardhi ya Kambarage. And I understand it was one time thing, ila lips zake ni tamu zaidi ya sharubati ya McJuice ama Jerry. Vile tunatoka dunia mbili tofauti, mi napenda maembe, mwenzangu ni wa strawberry. Na akisema beach ana mifuko kubwa like ya Rio de Janeiro ama Copacabana, ila mi beach means kwenda ferry, she get used to cars, Ubers or something, ila mi kwa daladala mangoko yote heri. Na vile serikali imepandisha kodi ya mawigi, so kinachonipa uchungu ni uchumi wangu wa ugali na mchunga, maana nywele yake moja inanunua viroba viwili vya sukari, kilo 10 za ngano, sufuria la madede na debe la mpunga. Huyu manzi Mungu akumuumba kusema chukua udongo kuungaunga, huyu manzi ni mithili ya shairi tamu la Shaaban Robert lililotungwa. Akipita kando yako atapiga mruzi, hata ndimi zitakusaliti kufunga. Si sura yake waweza shawisha shababu ache kupigana vita. Akikohoa utapata tabu, aweza hisi anakuita, na akicheka anaweza fanya serikali samehe madeni na mikopo ya wanachuo. Yaani akimkonyeza Bwana Ali basi Alikiba atatoa nyimbo tatu tatu kwa mkupuo. See, she's so beautiful. Nywele yake ana nyusi za kuvutia. I wish serikali ingemtumia kunegotiate mikataba ya fursa. Yani hata raia wa Zimbabwe wangejua hili, wangetumia tabasamu lake kumlainisha Mugabe. Kwenye Kiarabu tunasema fajalullahu bada usri yusra, sijui nimpe nusra, sijui nimtume rafiki yake yusra, but her beauty is beyond explanation. It's like she can be on a planet or parallel dimension. She don't do the catwalk, but she can take your attention. Huyo manzi ni mahiri, 'cause she knows how to talk and when to talk. I think the choice of her word defined the same natural selection. But my intention were clear that I want her now and I want her here. Si nilitamani kumwambia kwa binti mi ndo yule dereva nijue kutia gia sawia, but sikumwambia.
Maana zege ya majengo pacha ya Dubai ilikaa kwenye mdomo wangu, so application ya maneno matamu ika crash. Sijui nilikuwa sahihi au ni uoga wangu, pengine angeniona trash like maombi yangu yaka flash, but huyu manzi mi nampenda 'cause she is my crush. She crushed my soul and everything I stand for.
Yeah.
I love her yesterday, I love her today, and I promise to love her tomorrow like I've never loved a woman before.
She's so
So kama unanitizama na kuna mwanamke anayekufanya ufeel the same kama mimi, will tell her, maana hizi ni nyakati za mashaka na time and not let her. Ni bora umvute na umwambie kuwa haijalishi dunia nzima itakutenga, I'll be there for you. Sababu ya binti mimi nakupenda zaidi ya hilo neno I love you, 'cause you are my
I know I
Aya.
crush.
Sheria tunataka tufanye hivi.
Yeah, yes, tunatakiwa kufanya hivi.
Snap, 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 snap.
Yeah.
Aya, huyo ni Mr. Romantic, ametuonyesha kidogo kile ambacho yeye anaweza kufanya kwa uzuri.
Yes.
Kuna jumbe nyingi kabisa, na kabla ya kwenda kwa Fumau, James Mkalimu anasema Romantic ni kama vile umeweka maneno kichwani. Hongera sana kwa hicho ambacho unakifanya.
Amen.
Fumau, Romantic ameanzisha vita. Hem, tuone sasa wewe unaanza kuvipi kuijibu hii vita.
Naumwa, naumwa mie sijui naumwa nini. Hospitali nimepima gonjwa halionekani.
Oh.
Chekapu mwili mzima chochote hawakioni.
Oh, oh.
Si malaria, si homa, litakuwa gonjwa gani?
Oh.
Naumwa mie, naumwa sijui naumwa nini.
Al-Habib.
Ikasikika kauli daktari akiongea, kutokana na yangu hali nikatibiwe India.
Oh. Naam. Oh.
Nilipofika India nikavianza vipimo, dripu zilikuwa mia, wakanichoma sindano, wakajaribu kila njia, lakini gonjwa halimo.
Oh. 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 Oh.
Naumwa, naumwa mie sijui naumwa nini.
Aya.
Kumbe naumwa mahaba virusi 108.
Safi sana Fumau. Nianzie hapo kwako Fumau.
Naam.
Yes.
Ilikuwaje ukaamua kuwa mshairi? Kwa sababu kuna miziki ya aina nyingine ambayo vijana wengi wanafanya na inaonekana inakwenda sehemu kubwa duniani. Kwa nini uamue kuwa mshairi?
Kwa sababu ya mimi kupenda mashairi, siku ya kwanza kuyasikia basi mimi yalinivutia, ndo nikaona kuna haja ya kuingia na mashairi kuyaghania.
Ah.
Kwa hiyo
Ah. Ah, vita ni kubwa sana leo.
Mtazamaji wa Nyota wa Afrika Mashariki, leo ni sehemu ngumu sana kuweza kukaa na hawa vijana sehemu moja. Fumau, malizia, unajua kuna vita yao ya ushairi, kwa hiyo malizia Fumau, tutaenda kwa
nikaona kuna haja ya kuingia, na mimi nilivutiwa sana mashairi, basi nikaanza kujifunza. Na Mungu ndio kwa kipaji changu, alhamdulillah mpaka sasa hivi nimefika. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea kukikuza na kukipigania kipaji cha mashairi mpaka tujue mwisho wake.
Amen.
ulijifunza vipi? Yaani ilikuwa tu mwenyewe unaweza kuandika na kughani au ilikuwaje?
Mi kwanza kitu kimoja niseme, babangu alishawahi kuwa mshairi. Yani alishawahi kuwa mshairi, kwa alikuwa na CD zake kama sikosea, kwa akiwekaga mimi stoki ndani, yani nasikiliza. Lakini hakupata nafasi bwana, mashairi yanaimbwa hivi na hivi na hivi. Mimi nilisikia na kusoma soma kwangu, basi nikajua kutunga, nikajua kughani, kuongezea nakshi zangu, ndo mpaka sasa hivi.
Sawa, tusalie hapo. Romantic, wewe ilikuwaje pia mpaka kuamua kuwa mshairi? Na wenyewe mnasema, hem tusaidie hapa. Mna neno lenu la kimombo spoken word. Ndio.
Yes, ndio.
Utofauti kati ya mashairi anayofanya Fumau na unaofanya wewe yakoje, na sababu ilikuwa nini wewe kuingia kwenye ushairi?
Kwanza tuanze kwenye silsila ya mimi kuwa mshairi. Mimi nilivyokuwa shule kidato cha pili, nilikuwa na rafiki ambaye mshairi. Kwao ndo tukaanza huo ukaribu, yeye alivyoondoka pale shuleni, ikawa mimi mshairi peke yangu nimebaki pale. Nikawa naandika mashairi ya shuleni na vitu kama hivyo. Then nilivyomaliza sekondari, nikaenda form 5 form 6 ile advanced level, nikawa naandika kwa mfumo wa vitabu. Baada ya hapo nilivyomaliza chuo ndo nikaanza kufanya mashairi ya jukwaani.
Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi kwenye swala la ushairi. Lakini kipengele cha pili kilikuwa sorry.
Utofauti kati ya ushairi anaofanya Fumau na ushairi anaofanya wewe, mtazamaji itakuwa ni rahisi kwake kuweza kujua yani.
Wewe tofauti kati ya Fumau. Yes. Kwanza mashairi ya Fumau ni mashairi ya asili. Asili ya ushairi ilikuwa inaghaniwa, umeelewa? Lakini pia ni mashairi ambayo yanafuata vina, urari wanaita urari wa vina na mizani.
Ndio.
Kwa kipindi tunaanza kujifunza ushairi awe mashairi ya asili. Na hata mimi mtu leo akiniambia mshairi mzuri akitaka kujifunza ushairi inabidi afanyaje, aanze kwenye misingi ambayo Fumau anaanza. Hata mimi nimeanzia huko. Nimeanza kutunga kwa 8 8, 16 na vitu kama hivyo. Baada ya hapo sasa sio watu wote waliobarikiwa kipaji cha kuweza kughani. Hapo ndo tunapotofautiana. Kwamba sio watu wote wana uwezo wa kughani kama Fumau. Hata mimi enzi hizo nimeanza kughani, baada ya kughani nilivyokuja sasa kuanza professionally nikaja kutana na watu ambao wanazungumza, nikaloea kwenye masuala ya kufanya mashairi ya kuzungumza. Lakini pia utofauti mwingine naweza kauona ule lazima ubaki kwenye misingi ukifanya Fumau, lakini huku unaweza ukabadilisha ukawa labda unaweka vina tu na pia ughani. Yaani unaweka tu vina ili mradi mashairi yako yawe na vina. Na unaweza ukakuta huku ambako sisi tunazungumza watu wengine hawaweki mashairi ya vina, wanaweka tu maneno, madhali labda maneno, sentensi na nini, ikipatikana tu ladha fulani basi. Mfano, unaweza ukasikiliza baadhi ya mashairi ya Mrisho Mpoto, baadhi, sio yote. Unaweza ukakuta machache yana vina, lakini mengi hayana vina, yanakuwa tu kama ameongea, unaelewa? Kwa hiyo mimi naona tofauti ndio lazima uanze kwenye misingi. Ukishatopewa nasema kwenye misingi ukajua sana, ukabobea, ndio ukija huku unakuwa fundi sana kwenye kuzungumza.
Okay. Kapandila, najua unaweza ukawa sio mzungumzaji sana.
Mm.
Dunia inatamani kuona kitu kingine kutoka kwako.
Yeah.
Wakati tunaanza hapa kuna filimbi ilikuwa inasikika na sio gitaa wala huna filimbi.
Mm. Yeah. Yeah.
Tuonyeshe kwanza, alafu utatuambia ilikuwaje ukaweza kufanya hicho kitu.
Ah, okay. Okay, sawa. Hii ni saxophone ambayo ni ala ya saxophone ambayo napiga kutumia mdomo. Naweza kupiga kutumia mdomo, alafu kuna style nyingine naweza kupiga kutumia mdomo na mikono.
Okay.
Ya mdomo inakuwa iko loud. Kwa mfano wa hiyo ni kutumia mdomo, lakini na mikono inakuwa loud.
Mdomo.
Yeah.
Okay, tuione hiyo.
Yeah.
Inabidi mumpe haki yake bwana. Inabidi apewe haki yake.
Yaani mimi bana, mimi hamna siku ambayo nasema yani ni kila siku mimi ninamshangaa.
Kuna shule sehemu ulijifunza au yani ilitoka wapi mpaka ukajua kitu?
Hii ni zawadi.
Kutoka kwa Mungu.
Yep. Hii naweza nikasema ni zawadi.
Ulianzaje anzaje mpaka ukagundua kama nikichukua mikono nikaweka hivi nikaanza kupiga itatokea kitu?
Kwanza nianzaga na chupa. Yep, na chupa. Yeah, like kufanya ile ikawa inatokea mlio fulani. Umeona? Mlio fulani. Na brother wangu mimi alikuwa anafanya staili nyingine.
Hapo ulijifunza kwa kaka pia.
Yep, kabla ya hapo staili nyingine. Umeona kuna ile ya kufanya wuu, wuu, kama ile ya polini na nini na nini, umeona. Kwa hiyo mimi nikawa ninatumia chupa ile. Baadaye mlio yani kadri unavyoendelea kuna nini mlio ukawa unakuja kabla, yani ukitoa chupa. Umeona. Kwa hiyo nikawa napata mlio, nikaiingiza sasa kwenye mziki. Umeona. Nikawa najaribu sasa nyimbo na nini. Baadaye hii hapa hii ilikuja Sijui, yani sijui nielezeje.
Kuna wimbo wote maarufu ambao ukipiga unaweza ukapiga kupitia hiyo style? Hem, piga moja tusikie.
Nyimbo gani? Labda mnipe nyinyi mtihani. Nyimbo gani?
Wewe chagua yote ambayo maarufu yani.
Hebu.
All of me? Oh! We. Eh.
Tubakie hapo.
Ah, see.
Fumau ametisha ndugu yangu.
Naam.
Sisi nataka leo twende tuonyeshe dunia kwamba kuna vipaji ambavyo vipo yani.
Ndio, mno.
Ndio.
Hakika.
Tutishe na jingine alafu tutarudi upande huu. Tutishe kwanza.
Kama kupendwa maradhi basi mimi naugua, nipo hoi sijiwezi, huba limenizidia, sitibiki kwa irizi wala tiba asilia.
Oh. Mm. Oh. Oh.
Jamani kupendwa raha na enjoy mi mwenzenu, minapewa kama dozi asubuhi, mchana, jioni, nashiba kwa lake penzi, 5 kwa 6 bedini, utamu hadi miruzi mie hoi twabani.
Oh. Oh. Ah.
Hatari sana.
Fresh sana. Naona ujumbe wako Richard Ndumio unasema uko Bujumbura unatufuatilia kwa uzuri, lakini ujumbe wako James unasema utapata BBC Swahili. Dickson Clay Godson unasema pia uko live bila chenga, lakini Kiangwi Isaac Gitekere unasema unatufuatilia kwa uzuri na pongezi sana kwa kuweza kuinua sanaa ya ushairi. Kitu ambacho nimegundua, nyinyi wote mnaimba mapenzi.
Mm.
Kwa nini ushairi mwingi umekaa kwenye mapenzi? Nikikumbuka miaka kadhaa nyuma, wakati tunasikiza ushairi kwenye redio ya taifa, tulikuwa tunapata mashairi tofauti, labda shairi la kuhusu wagonjwa, shairi la kuhusu siasa na nini.
Mm.
Lakini hata nikiangalia mfano wa shairi kutoka Kenya, Teardrop, nikimwangalia Kirusi Mbaya, nikimwangalia Mufasa, mashairi yao yamekuwa tofauti.
Mm. Mm. Mumbi. Mm.
Anayoimba Fumau, lakini nawe pia yamebase kwenye mapenzi zaidi. Nini sababu?
Naweza nikasema vitu vitatu vikubwa. Kwanza, hatuandiki mapenzi peke yake. Tunaandika vitu topics tofauti tofauti. Lakini ukitufananisha sisi na Kenya pia kuna changamoto, mazingira yetu yanatofautiana. Mfano, Wakenya wengi wanaimba siasa kwa sababu naturally siasa kwa upande wao is a hot topic. Unanielewa? Yaani mtu anaweza akadedicate show kabisa kwa ajili ya kuzungumzia siasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisemi huku sio jambo la msingi au nini, ila tunaandika ya namna zote hizo. Mfano, kwetu sisi hapa unaweza ukaandika mapenzi, ukatoka ukaandika mama, unaweza ukaandika masuala ya afya labda ya akili na nini na nini. Kwa hiyo topics ziko tofauti tofauti kulingana na mazingira. Mfano kama mimi naandika kulingana pia sometime na mazingira, labda kuna wateja wanataka kununua mashairi, kuna nini, kwa hiyo naandika kulingana na hivyo, wanawake sijui nini. Jambo la pili, kwa nini umeona tunaandika sana mapenzi? Kwa mfano Tanzania kuna washairi wengi na kila mtu kajipata kwa nyakati zake. Mfano Mrisho Mpoto ametoboa sana na tunafanya case study kwa Mpoto kwa sababu ameenda mainstream, si ndio? Ametoboa sana kwa sababu kwa wakati ule siasa kwetu sisi ilikuwa the hot topic. Sijui unanielewa najaribu kuelezea?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo ilikuwa the hot topic. Watu wakafanya. Lakini nje hapo kuna washairi wanaandika tofauti. Kuna baadhi ya washairi wanaandika masuala ya kina mama, jamii, mfano Helen Bulugu na nini. Kuna wengine wanaandika comedy kama Haleluya, unaelewa? Kwa hiyo washairi wengine wana namna ambavyo walivyokuwa wanajitafuta, jamii iliwapokea kwenye aina hiyo.
Kwa mimi na Fumau, kwa mfano Fumau ameandika mapenzi hapa, lakini watu wengi wanamjua kwa sababu anaandika mashairi ya Yanga. Kwa yeye alipokwenda alitoboa kwenye sports. You understand?
Sasa tutarudi kwa Fumau kwenye swala la ushairi wa Yanga kwa sababu ni klabu kubwa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Yes.
Tupe mfano ambao utatuonyesha kwamba wewe sio mwandishi au mshairi wa mapenzi peke yake.
Okay. Moyo ni sponji. Unabeba, unahifadhi, unapokea. Unaumizwa, na ukivujisha kuumizwa inatokea. Unapitishwa, unawekwa kama kikango cha chapati, unapitishwa sehemu ambazo hautaki. Unalelewa kama chuma cha pua ilhali ni pande la damu. Unaumizwa na unapitishwa sehemu, unajenga chuki bila kufahamu, na chuki inauma. Inamtafuna asiyeiweka wazi. Tunaishi, tunaisha mioyo yetu na mengi inayohifadhi. Mbaya zaidi, tunakosa sikio, tunakosa kimbilio. Tumechoka kulia, tumelia sana mpaka machozi yamekauka, Kipchoge amechoshwa na mbio. Mawanda yangu ya kifua hayawezi stahamili, kaba yangu inakosa ujasiri, moyo wangu unakosa uzio. Vesi za maisha yangu zina speed ya Busta Rhymes na uandishi wa Eminem. Ya Suruni yuko wapi nipokee kitikio. Tuna tabasamu sana maana hatutangazi shida, hatufurahishi umma. Nachunguza sana sikukuu, mtoto wa maskini ndo anapendeza zaidi. Maskini wenzangu, tumeelewana, si ndio?
Nimesnap.
Yes.
Fumau umepewa sifa hapa kwamba ushairi wako ni wa michezo. Na kumbukumbu yangu inaniambia kwamba ulianza kupata umaarufu baada ya kufanya mashairi yanayohusu klabu ya Yanga.
Ndio.
Shairi lipi ambalo lilikutoa na kidogo mtukumbushe?
Shairi lilonitoa nakumbuka nilisema, kwa hili mpira la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Ubingwa tunachukua kwa hilo shaka hatuna.
Oh, oh.
Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Watu
Watu ukahama na kijiji.
Yes.
Kwa hiyo ndo ilikuwepo shairi ile hapo. Na kipindi kile nakumbuka Yanga tulikuwa tunaenda kuchukua ubingwa, ndo tupo mechi kadhaa nyuma tuchukue ubingwa.
Sasa Fumau, inakulipa vipi kufanya huu ushairi? Kwa sababu tunaamini sanaa inabidi impe mtu kipato, na tumekuwa tunaona wasanii wengine wanapata vipato, tunaona kile ambacho wanakifanya. Ushairi unakulipa vipi? Ndio maana wakati mara ya kwanza niliuliza, vijana wengi wameamua kwenda kwenye aina nyingine ya muziki, nyinyi mmeamua kuja kwenye ushairi. Ushairi unaweza kukulipa vipi?
Ushairi unalipa kwa wasiojua. Ndio maana unaona ndugu yangu pale kidogo kavimba. Ushairi unalipa. Mimi namshukuru Mungu kwa upande wangu, na nimeona sio tu upande wangu.
Amen.
Yaani ushairi unalipa. Mimi nashukuru mpaka sasa hivi kupitia mashairi nimeshasimama majukwaa makubwa makubwa. Nishasimama majukwaa ya marais, nishasimama majukwaa ya mawaziri, ya vyama mbalimbali, matukio makubwa makubwa ya kidini. Show zile ndo zinazolipa. Show zile, na pesa ya mshairi sio ndogo, nisiwe muongo. Yaani naweza dunga kutajia kiasi bwana, hiyo jambo lako mimi nalikamata M kadhaa. Kweli tunaenda kupiga shairi hili la vina na mizani hili au shairi la Mr Romantic. Huenda watu wasiojua wakaidharau. Na mtu yeye ujiulize mbona Romantic hadumu mpaka sasa hivi kwa mashairi? Ujue kuna faida. Ukimwona mtu anang'ania kitu ujue kuna faida. Kwa hiyo mashairi yanalipa. Pia tunauza mashairi. Mtu bwana da na mpenzi wangu anataka uniandikie shairi. Kama alivyosema anaandika kutokana na content. Unaandika shairi, unalipwa pesa, unaandika shairi.
Uliwahi kushiriki shindano la vyuo,
Ndio.
la vipaji ya vyuo? Ulimaliza nafasi ngapi?
Na story kubwa hapo.
Ile shindano nilikuwepo kwenye 4 bora, sijui 5 bora kama sikosei.
Kwa ni moja lakini ya sababu sehemu ambazo ilikusaidia pia kukua.
Yeah, ilikuwa moja ya platform kubwa sana.
Zaidi.
Nilifanya makubwa sana mule.
Ah, yuko balaa yule.
Na nakumbuka nimewahi kuona clip moja ulikuwa unazungumzia wewe unapenda sana mapenzi sana. Nitarudi kwako. Haya, Kapandila.
Ndio.
Wewe mara nyingi unashirikiana na Mr Romantic.
Yeah.
Wewe pia unaimba au wewe kazi yako ni kupiga gitaa tu na kupiga hizo vyombo?
Mimi naimba sana.
Ushairi au unaimba aina gani ya muziki?
Sio ushairi.
Wewe sio shairi.
Lakini waimbaji tunatumia
Kaka imba mziki wako wa kawaida.
Tuache huo mfumo, yaani tuache huo mfumo wa ushairi. Wewe unaimba katika mfumo wa kawaida.
yeah, mfumo wa kawaida.
Tupitishe bana, inaweza ikawa sehemu nzuri ya kuona naye kipi ambacho kinaona unakiimba.
Naye, sawa.
Unataka kufanya mashairi tuteseke. Baki huko.
Hatari. Nimewiwa kufanya nyimbo yangu mwenyewe
Sawa, bila shaka.
Oh.
ambayo bado sijaitoa kwa sababu tu ni BBC.
Itakuwa mara ya kwanza hapa kwa heshima ya BBC.
Kwa heshima.
Kwa heshima ya BBC.
Basi tuende nayo.
Yeah. Hey, so moyo wako na sikuutunza na umenyong'onyea. Hey, imani yako na nimeivunja na umenyong'onyea. Hey, siamini kama nimekosa, nimekosa. Hey, na siamini kama nimetenda, nimetenda. Oh, naamini kosa moja litofanya uende. Oh, yeah. Naamini kosa moja litofanya tuvunje. Ni kweli nimekosa. Oh, oh, hey, nisamehe. No, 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 no. Ni kweli nimekosa. Oh, oh, baby, nisamehe. Yeah, hey. Kosa siyo kosa, kosa kurudia kosa, nimekosa, kosa siyo kosa.
Fresh kabisa. Naamini watu wanapata wakati mzuri. Kuna ujumbe wa Fumau hapa Lugete kutoka Mombasa, anasema Fumau hatari sana, lakini kuna mpinzani wako yuko Mombasa.
Mekucha.
Haya, kumekucha sasa huko.
Na huyo mpinzani ulionana naye ulivyoenda mwaka jana?
Mwaka huu aliona shughuli
Mwaka huu ilikuwa
Alienda Mombasa eh?
fanya show kubwa
Alienda Mombasa.
Aha.
sana.
Ulifanya show Mombasa?
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo pia vimekusaidia ushairi umekutoa nje ya mipaka.
Sana.
Ushairi umetoa nje ya mipaka.
Na hata hivyo inshallah nategemea tarehe 7 naenda Cuba
Kuperform Cuba.
kwa mashairi haya.
Mwana sasa.
Haya bwana. Vijana wanafanikiwa kupitia ushairi. Romantic. No, mimi kwa kukagua kwangu naona kama mko wachache sana. Yaani washairi mko wachache sana wa kizazi hiki. Nini sababu ya nyinyi kuwa wachache? Au mimi labda sijui zaidi. Nafikiri mko wachache sana.
Tasnia ya ushairi ni wachache ukilinganisha na tasnia zingine. Labda nitumie lugha hiyo. Kwa sababu wingi ni 2, 3 Kiarabu ni wingi, lakini kwa kumaanisha unataka kunyanyua tasnia inabidi muwe wengi kweli. Kwa hiyo hatuwezi kufanana na wanamuziki labda na macomedians siku hizi, lakini washairi ni wako wengi. Ile changamoto iko wapi? Kujitangaza siku zote, kujitangaza ndio kunafanya watu waamini mko wengi kwa kiasi gani. Washairi wako wengi. Changamoto ni kwamba majukwaa ya ushairi ni machache, sio kama ya muziki au pengine sio kama ya comedy. Na mshairi mmoja mmoja anaweza kawa na mafanikio, lakini industry as whole inakuwa ni shida. Sijui unanielewa. Kwa sio kama tuko wachache. Mimi nafikiri kwa sababu jukwaa la kuonyesha tasnia ni majukwaa machache sana. Mfano kuna majukwaa kama matatu, manne au matano ya ushairi. La kwangu la Tulivu Poetry, la Dada Helen, la Ndimi Laini, kuna la Paul Poet linaitwa Bongo Poetry, kuna Spectrum ya Dada Neema. Kwao umeona, yani unayajua kwamba yako hichi hichi na hichi na hichi, lakini leo ukiambiwa utaje hata majukwaa ya mziki, watu wanafanya show mpaka Mbagala ndani ndani huko Vikindu wapi.
Unawajua.
Kwa nafikiri ni swala la watu kuhamasika na kutengeneza majukwaa zaidi ya kuonekana. Na mi naamini mwakani hatutokuwa kwenye level ya mwaka huu ambao tupo kwa sasa, na mimi nitahakikisha hilo swala.
Yeah.
Inshallah.
Sema inshallah.
Amen, inshallah.
Fumau, vijana wapo ambao sasa wanakutazama, wataitazama hii video baadaye Instagram, wataitazama YouTube. Unawaambia nini kuhusu kujiingiza kwenye ushairi au kuwa wasanii wa ushairi, na wanaweza wakajifunza vipi ili kufikia level ambazo wenyewe mmefika au kuendelea kukua zaidi?
Mi nawaambia vijana wenzangu, hii tasnia ni nzuri kama wanavyoiona. Kuna wengi sasa hivi wamehamasika, nadhani Mr. Romantic unaona wengi wamehamasika, wanapenda mashairi. Kwa hiyo si tunawakaribisha. Fundi mwalimu yupo pale, ni si chochote, mikoba yote anayo yule pale bwana. Kwa hiyo mimi ukinipigia au ukinitafuta kwa mitandao ya kijamii nipo. Kwa hiyo tuwe wengi kama alivyosema Mr. Romantic, tukishakuwa wengi ndio industry yetu itakuwa, lakini kwa mmoja mmoja kidogo inaleta ugumu. Kwa hiyo nawakaribisha vijana. Alafu si kila tu burudani inakuwa ya mziki, kuna burudani tofauti tofauti. Unajua unaposikiliza Bongo Flava na ukasikiliza mashairi, vyote vina ladha, lakini tofauti ladha zake.
Hivi unajua mimi mtu anayeniambia, yani mtu ananiambia mimi napenda mziki, mimi sielewi anachopendea mziki ni kitu gani. Mtu yeyote ukimtambulisha leo kwenye dunia ya ushairi,
Sasa huu ugomvi.
Naona kuna ugomvi na
Au ugomvi.
Ugomvi.
ni ukweli mimi nakwambia. Okay, najizungumzia mimi.
mtu anahesabu yako.
Mtu ataniambia anapenda mziki, nitamuelewa kwa sababu mziki is universal, ni sanaa ya muda mrefu, na sehemu nyingi unaisikia hata bodaboda nini. Lakini mtu leo nitayemtambulisha mimi kwenye tasnia ya ushairi, yani nafikiri anaweza akaona a gold ambayo, yani kitu ambacho amemiss kwenye dunia yake. Yani mimi nina uhakika mtu ambaye atatambulishwa leo kwenye dunia ya ushairi aje kupenda mziki maisha.
Huyu anataka bato.
Lakini sasa mnawasaidiaje nyinyi vijana ambao wanatamani kusogea katika ushairi?
Mfano mimi nimefungua jukwaa la Tulivu Poetry. Kila mtu anayeniambia, hata leo mtu ananiambia mimi ni mshairi,
Roma, waambie tu Poet mimi nimepita na bado nimefanya.
ameperform jukwaa langu, ndio show yake ya kwanza Fumau kuperform.
Kwa hiyo kwa mfano mimi nakuja natamani kuwa mshairi na sifahamu ABC za ushairi, lakini nakuja pale kwako.
Namfundisha, anajifunza na anaelewa. Yaani sio tu na anakuwa mshairi mkali
Na mkali.
Kwa hiyo Fumau amepita kwako.
Yeah.
kwangu kabisa.
Kwa hiyo hapo nazungumza mtu na mwalimu wake.
Mtu na mwalimu wake. Lakini ilivyo ni kwamba unajua mtu hata akikua, yani leo tena ngoja nikwambie kitu ambacho fahamu. Ukitaka kujua kitu inabidi umtafute mtu anayeanza au mtu ambaye ana experience kwa kuzidi, ndio ana kitu valuable zaidi. Yani leo Fumau alivyokuja ana kitu ambacho tasnia yote imekosa. Unanielewa vizuri? Na mtu mwenye experience kubwa maana yake amefika sehemu ambazo we haujafika. Kwa hiyo jifunze kwa mtu ambaye amekuzidi zaidi na jifunze kwa mtu ambaye hajui lolote, kwa sababu vyote hauna.
Huyu yuko juu zaidi, huyu yuko chini zaidi.
Yuko chini zaidi. Kwa hiyo anayekuja ana kitu alichokosa ni kwamba anahitaji kuonekana. Kwa ana kitu ambacho anakiletea wewe kwenye uandishi, kwenye utunzi, kwenye nini hauna. Mfano, mimi na desturi ya sehemu yoyote au muda. Kwa mfano nilikuwa na Fumau. Fumau nimekaa naye miezi kadhaa, ameperform, ameenda, amekuwa, amepata njia yake. Sasa hizi nina mshairi mwingine anaitwa Just Baker, atakuwa, ataenda sehemu yake. Nimekuwa na Haleluya, amekuwa, amejipata, ameenda sehemu yake. Nimekuwa na Rachel Mukama. Yaani washairi wote ambao labda wapo kwenye industry, kwa namna moja nimemshika mkono. Aidha bana mimi sijui hapa kupata interview atapata. Aidha mimi sijui kuandika hichi atapata. Mimi nataka jukwaa la kuperform. Bana hatuna jukwaa la ushairi, lakini hebu kaperform jukwaa fulani la comedy, kaperform jukwaa fulani la muziki, kaperform labda show fulani ya kina mama. Nimefanya. Kwa upande wangu kila anaye ni ana reach out kwangu na hakikisha hawi kama jana yake.
Sawa, muda, unajua muda sio rafiki, tumesalia dakika kama dakika 9 hivi.
Yes. Yes.
Muda sio mzuri. Nataka tusikie kitu kingine wakati Fumau pia ananoa koo lake.
Okay.
Msanii wa
Mwambie asichukue dakika nyingi, dakika 9.
Ashanza. Yeah. Okay, nitafanya hili kwa ajili ya mama.
msanii wa Cuba.
Mama yangu probably ananitizama saa hizi, Mama T, Mama Twalha, lakini pia kwa mama wote ambao wananitizama.
Hey mama.
Twende.
Ko, let's go. Kwanza nina wivu, mamangu anampenda huyu baba kuliko mimi. Ni hatari sana. Tuanze.
Twende.
Hey mama.
Mama yangu mama, ni upweke uliye kwenye mtima, ulonifunza kujitunza na kujituma, ulonipa moyo wa kujiamini nikasimama, uloniasa nisiwe kungwi na sikupinga, nikienda shule niwe mwerevu na si mjinga, ukasema nianze chini ndipo niweze kuvuka anga, tamaa na ulimbukeni visiwe kichwani nikatangatanga, ulijinyima mimi kunigea, kunikanya nia kunirekebisha nilipokosea, kunisaidia hisi za upweke zisije ninyemelea, ulinikosoa kunirekebisha yangu yapate ninyokea. Lau kungalikuwepo wastahiki nishani, yasingetosha malipo kwa yako kubwa hisani, ulinisamehe japo nilikuwa kisirani, cha kukulipa hakipo na kiri toka moyoni. Wajua wewe jemedari langu katika mikiki mikiki, wewe ndo faraja yangu kwa wengi heshima unastahiki, wewe ni chuma cha kukomesha wazandiki, wewe haupasi kurudi nyuma kuaibishwa na hizi kiki. Nashukuru haukunitoa kabla sijazaliwa, maana mimi ni yule kijana ile zawadi umezawadiwa. Wewe ni mama, mama wa ulimwengu mzima. Wewe ni mama wa Sikitu, Juma na Fatuma. Wewe ni mama wa Kapandila, wa Fumau, wa Romantic, wa Omari. Wewe ni mama wa BBC nzima.
Aya, huyo ni mama wa BBC nzima.
Yes.
Aya, Fumau wewe tunamjibu vipi bwana?
Imekukuta mitihani wala usifadhaike, ni mipango ya Manani hupanga kwa waja wake. Subira weka moyoni, haya yana mwisho wake.
Oh.
Matatizo matatizo yanakuja na kupita, hayaja kuanza wewe katika hii dunia.
Oh.
Shida hazina mwenyewe, yote zinamjia.
Oh.
Unachotakiwa wewe subira nyingi na dua. Matatizo matatizo yanakuja na kupita, usije kata tamaa kisa una hali ngumu, ikafikia hatua Mungu ukamlaumu.
Oh. Oh.
Unapaswa kutambua shida sio za kudumu.
Oh.
Matatizo matatizo yanakuja na kupita.
Anakwambia shida haina mwenyewe.
Shida ina mwenyewe.
Ah, mtoto.
Sote tunazipitia. Sasa
Yes.
Fumau, kuna Santuri, EP, nini albamu ambayo ipo ambayo inaweza kuwa ikamfikia mtu akasikiliza mashairi yote kwa wakati mmoja.
Naam. Bado sijatoa, ninazo tu moja moja.
Kwa nini?
Ndo nipo kwenye process. Yaani tayari
Process ni mchakato.
kwa maana baadhi ya vitu fulani vishakamilika, lakini audio zangu zipo zinazopatikana. Nimetoa audio kama 3 za mashairi. Kupendwa Raha, Naumwa, Siwezi. Na zinapatikana platform zote.
Sawa. Ndugu yangu hapa Romantic, wewe kuna albamu au
Yes, zamani nilikuwa na album ya ushairi ambayo nilikuwa naanza kutoka kabisa. Lakini currently mimi unajua nilivyokuwa nimefanya live shows. Kwa mimi mtu akitaka kazi zangu, either aingie YouTube atazame show zangu live show, au ani book live show, au pia nje ya hapo naweza akanunua kutungiwa mashairi. Ndio aina ya mfumo ambao nimeuchagua kufanya. Lakini nje ya hapo inshallah mwakani ndo nitaenda mainstream. Zipo kazi ambazo tayari nishafanya video na nimetoa moja inaitwa Barua, lakini pia kuna nyingine inaitwa Kwa Nini, inaruka kwenye TV. Hiyo Barua inaruka kwenye TV, Kwa Nini itakuja kutoka. Lakini yote kwa yote, mode of working, njia ya ufanyaji kazi ambayo mimi nimeichagua ni njia ya kutengeneza Wanahitaji ufinyu, scarcity, ili ku add value, kukuza. Wanamuziki walishuka sana kwa sababu tu walikuwa wanapatikana kwa urahisi, lakini nimetengeneza namna ambavyo unaweza ukanifikia, lakini ikawa imeongezeka value iko kitu, kwa sababu ukipata kwa mtu mwingine zaidi yangu.
Kapandila, wewe mipango sasa ikoje?
Mm.
Unaimba na Romantic.
Ndugu mwanamuziki.
Wewe mwanamuziki, wewe sio. Lakini wewe asilimia kubwa uko na huyu kwa ajili ya kupiga.
Yes.
Yeah.
Wewe kwenye muziki wako au plani yako ya muziki na ikoje?
Kwa mimi nina matarajio ya mwezi unaokuja, mwezi wa 12 kuanza kutoa nyimbo zangu mwenyewe. Yep. Nilikuwa najikusanya na kulingana na nani, kulingana na project ambazo nilizokuwa nazifanya zilikuwa zinanipa mimi ugumu kuanza kutoa nyimbo, lakini sasa hivi niko huru kuanza kutoa.
Fafanua isije kaonekana na kunyonya mimi.
Hapana, sio kwamba Mr.
Au
Romantic ananinyonya. Hapana, kulingana tu na program ambazo nilizokuwa na nani nafanya nani huko nyuma zilikuwa zinani
sawa. Zitakuwa katika mfumo wa aina gani? Bongo Flava au ni Afropop ni R&B?
ya R&B. Yeah, napenda sana R&B
Vizuri sana.
Yeah.
na
Haya. Tumalize sasa.
Yes.
Naanzia upande huu kwanza. Kwa Fumau, alafu tuje tutamaliza kwa pamoja, alafu tuweze kuaga kwa sababu muda sio rafiki. Fumau, tuanze na wewe.
Moyo umekukubali, hisia zimeridhia, uwe wangu wa halali, jimbo kujimilikia.
Okay.
Hata wakinishauri siwezi kukuachia, mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Oh. Oh.
Sijafosiwa na mtu, nimekupenda mwenyewe.
Oh. Oh.
Mashallah.
Moyo ndo ulithubutu ukakuchagua wewe.
Ah.
Aisha.
Raha ya chuma ni kutu, acha nizikwe na wewe.
Ai. Oh.
Mimi kukuacha wewe siwezi
Hatari sana.
Siwezi mimi,
mimi. Wakaroge kwa sangoma, uchawi mafundo saba.
Oh.
Hapa kwako nishakwama, mimi ndo jini mahaba.
Mimi ndo jini mahaba.
Alhabib
Ah!
Nimeshaikata bima kulilinda lako huba.
Oh.
Mimi kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi. Kukuchiti nitapata dhambi, mimi mwenzako siwezi.
Oh. Oh.
yakutana na kujaribu.
Kwako nishaweka kambi, ninakupenda mpenzi.
Oh.
Nimejaribu kukuchiti, moyo umenikataza. Umesema please wait, nami nikasikiliza.
Aya.
Ndo maana kukuacha wewe siwezi, mimi siwezi.
Siwezi mimi, siwezi.
Siwezi.
Ndio.
Kuna KO sasa
Ah! Unamponza?
tupige.
Mashimo ni makubwa.
Twende.
Tupige.
Mnitafutia zahma.
Wanaosema mapenzi hawajui, hawatambui. Kwa kwako umenikamata na ulimbo, ukanigandisha na gundi, sichomoi, sipindui, tamu yako. Tamu yako hunifikisha ukingo, wengine hawanizuzui. Samaki mkunjo wakati mitindo, nikubanikapo siepui. Taratibu mama, ka sipumui. Mbona kama unapania, hata mazoezi unafanya kama ndondo unakamia. Kwenye bluzi unaeka uno la msondo spidi mia. Kabla sijatoa mwiko shataka kujipimia, mchuzi wa chukuchuku unautia giligilani, mteo utamu unanizidia. Ah mama utaniua. Sina wakiniuliza kwa nini nimekuchagua, nitawaambia mi si deti na mtumba. This woman, she's so fine. If she could be a liquor, angekuwa Demo Leroy, the world currently most expensive wine. Niko naye tangu game liko tafu, mpaka sasa sim na sim zinaita. Alafu mi na date na fundi, akiukwea mnazi na mvunjisha madafu, mtoto msafi akijiandaa, mtoto anajua mahaba kama kungwi mstaafu.
Yaani kifupi nilichopenda ni banati mwerevu. Ndio maana hanasi kwenye mitego na mitego ya Fumau na mafumbo. Maana yeye ndio mwanamke pekee aliyefeli kipaji cha kuchora sababu analimiliki umbo.
What?
Hana nyota ya punda lakini anamiliki mzigo. Yeye ndiyo botanisti aliyevutiwa na mbao yangu ya mpingo. Wewe nitakuua mtoto.
Ah, wewe.
Wana Afrika Mashariki, wana dunia, tulikuwa na Fumau Mshairi, tulikuwa na Mr Romantic, MC Kapandila, ni vijana kutoka Tanzania, wao wakifanya sanaa ya ushairi, wakipeleka sanaa hii ya ushairi mbele, na umeweza kuwasikia kwa uzuri zaidi, na hao wote wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii, unaweza wakawafollow ili kuweza kuwasaidia kukuza fani yao.
Yes.
Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo ambaye ni Veronica Mapunda, fundi wa mitambo akiwa ni Esther Luambano, mimi naitwa Omary Mkambara, nikutakie wakati mwema na shukran kwa sasa. Kwa heri.